Laki ni nini? Ni nyingi, lakini ni kidogo.
Haya, ulimsikia GB 64 alivyoongea naye?
Kasemaje?
Alisema kwa hali iliyopo tusibweteke eti tusiende uwanjani kwa kuwa Simba yetu ni mbovu. Simba sio mbovu. Simba iko vizuri na iko imara na tutapambana, ila tunasisitiza viongozi kama watafungwa, ameshatoa kauli, kama watafungwa hakuna kiongozi atakayetoka nje ya uwanja pale. Hii kauli yake iko vipi naye?
Unajua yule majikupa majikujaa. Umeelewa vizuri? Unajua GB 64 na ndio maana kajiita, yani kajichagulia kujiita GB kubwa na kwa haina uwezo wa kuhimili kuingia vitu. Na ikiingia vitu vingi ina virus. Unaelewa? Ile GB 64 ina virus. Tayari virus imeshaingia tena. Ilikuwa tayari kashaenda kuformat GB yake kichwani mwe. Sasa ameingiza mzigo sasa umeanza kumuelemea. Anaposema kwamba wakifungwa viongozi hawatoki uwanjani, huo ni mkwala wa kipuuzi wa kijinga. Unaelewa vizuri? Ni mkwala wa kipumbavu, sio wa mpira ambao anasemea yeye. Wao wameleta wao hawana maamuzi yaliyokuwa sahihi. Tayari ameanza kupewa laki, anaanza sasa kurudi confidence kidogo, yani kurudisha kidogo maneno sasa kwa nani? Kwa viongozi, mpaka ataenda ataanza kusifia uongozi, watakaa sawa. Pale Simba pale Mangungu alitoka na Baibui. Walisema huyu leo atoke. Nikaja defender pale akatoka. Amesahau mechi na ASEC. Mechi na ASEC si walilala pale pale mashabiki wa Simba wote. Walitoka pale na madefender. Walitolewa pale na madefender. Kina Tageni si walitoka pale na madefender. Waliwapiga, waliwapata. Sasa siongee vitu vya kipumbavu. Na ndio maana mimi nasema hawa watu wa Simba, yani wenye akili wako wachache sana. Sawa? Kwa sababu yeye mwanzo alichokasema mwanzo alikuwa anaiponda Simba. Ndo yale niliyokuwa nakwambia nyinyi, mimi msingiage kwenye mtego. Alisema mwanzo kwamba Simba hakuna wachezaji wameshochoka, viongozi hakuna, sijui kitu gani hakuna. Sasa hivi anasema sisi hatufungwi. Umeelewa vizuri? Tayari ameshompa hela. Ameshompa hela, akili yake imerudi katika hela, tayari ameshopata 20,000 yake, kashaweka takoni tayari, anaanza sasa kusifia. Lakini tujue mkwala anayoweka huyu kitu kimoja tuuchukulie kama changamoto wana Yanga. Mkwala anayeweka huyu tuuchukulie kwa kama ukweli, tusiuchukulie yani sijui kitu gani, tuchukulie yani positive tu kwamba alichokiongea kipo sawa sawa. Sawa? Alichokiongea kwamba anachokimaanisha kwamba yani anataka ushindi wa Simba, washinde, wametaka viongozi washinde, hawajataka washinde. Ndio yale niliyokuambieni, wameenda Zanzibar, wameenda Msumbiji, wameenda nani huku Pemba, wameenda Tanga, wameenda hapo kati hapo. Unaona bana Kenya hapo Mombasa. Sawa, maana yake wanatafuta nini? Ushindi nje ya uwanja sasa. Wanatafuta sasa misukule na majini wanakuja nayo uwanjani sasa. Sio kucheza watu sasa. Sasa hivi vita hii imekuwa sasa wao iko nje ya uwanja. Kwenye pitch wameshaochemka. Sasa wanaenda kutafuta msaada sasa wa kwenye tunguli sasa wanaoleta humu. Ina maana kama wao wanaleta